Jana tuliangalia kwa habari ya maombi ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Amen. Na tukasoma andiko letu la msingi, kitabu kile cha Zaburi sura ya 100 na ule mstari wa 4. Zaburi sura ya 100 na ule mstari wa 4, ambapo Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni limidini jina lake. Na nikakwambia sasa, tunapojifunza kwa habari ya maombi ya kuingia katika uwepo wa Mungu, tunaangalia kwa habari ya mambo matatu. Amen, amen. Nikasemaje? Jambo la kwanza nikasemaje? Tunaangalia kwa habari ya sehemu ya kwanza ambayo inaitwa malangoni mwa Bwana ama nyuani mwa Bwana. Hebu sema nyuani mwa Bwana. Rudia tena. Namba mbili, nikakwambia baada ya kutoka nyuani mwa Bwana tunaingia mahali panapoitwa patakatifu. Tunaingia kwenye hatua ya pili, hatua ya patakatifu. Na hatua ya tatu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Amen, amen. Amen, amen. Sasa nikakwambia tunapokuwa tunataka tuingie katika maombi ya kutafuta uwepo wa Bwana ama kuleta uwepo wa Bwana, ni vizuri ukajua kwamba tangu asili, tangu mwanzo Mungu alipotuumba alikuwa na fellowship ya pamoja na wanadamu. Yaani alikuwa ana kawaida ya kukaa pamoja na wanadamu, kuongea pamoja na wanadamu. Na ndio maana tukasoma kitabu kile cha Mwanzo kwamba Adamu na Eva walipofanya dhambi pale kwenye bustani ya Edeni, kabla ya jua kupunga, Adamu na Eva wakasikia michakacho kwamba Mungu anatembea, na baadaye Adamu na Eva wakaenda wakajificha. Na Mungu alipouliza kwa nini mmejificha, Adamu akasema kwamba ni kwa sababu tumesikia na tumeogopa. Unaona kwamba kumbe ilikuwa ni kawaida Mungu pamoja na wanadamu kwamba dhambi isingekuwemo duniani, sisi sote tungekuwa tumo katika uwepo wa Mungu. Lakini kinachotuondoa kwenye uwepo wa Mungu ni dhambi, na kinachoturudisha katika uwepo wa Mungu ni maombi ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Amen, amen. Sasa nikakwambia kanuni ya kuingia katika uwepo wa Mungu, kuna kanuni tatu za kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Kanuni ya kwanza ya kuingia katika uwepo wa Mungu ni kuingia malangoni mwake. Anasema kitabu cha Zaburi sura ya 100 na ule mstari wa 4, ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kulisifu jina lake, liimidini jina lake. Kumbe Mungu anataka sasa turudishe katika uwepo wake, anataka turudishe tena kwenye madhabahu yake. Na ndio maana Mungu anataka, ameachilia hii neema sasa tuanze kujifunza maombi ya kuingia katika uwepo wake kwa kuzitumia kanuni hizi tatu. Amen, amen. Sasa nikasema kanuni ya kwanza ama njia ya kwanza, unapoingia malangoni mwake unaingia kwa shukrani.
Unaingia kwa kushukuru. Namshukuru Mungu kwa mambo aliyokutendea. Kila mtu ana mambo ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake. Ulikuwa una fedha, umepata fedha, unamshukuru Mungu. Una mavazi au una mavazi, unamshukuru Mungu. Maadamu unaishi, iko sababu ya kumshukuru Mungu. Maadamu unatembea, iko sababu ya kumshukuru Mungu. Maadamu unakula chakula, iko sababu ya kumshukuru Mungu. Maadamu wewe ni mzima wa afya, unatembea uko vizuri, iko sababu ya kumshukuru Mungu. Amen, amen. Na ukimaliza hatua ya kwanza hiyo ya kumshukuru Mungu, unaingia hatua nyingine ya pili, ambapo anasema nyuani mwake. Hebu sema nyuani. Rudia tena, sema nyuani. Ninakuomba unisikilize kwa sababu hiki ninachokupa sio cha muda, ni cha kudumu, ni cha kwako mwenyewe, cha kudumu. Unatamani kuomba maombi ya kujibiwa haraka, unatamani kuomba maombi ya muda mrefu yenye matokeo mazuri, sio maombi ya muda mrefu yenye makelele, ambapo unaomba uelewe unachokiomba, au unaomba kwa hisia, au unaomba kwa hasira, au unaomba kwa sababu kuna jambo fulani halijakaa sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi ya unaomba kwa sababu ya madeni uliyokuwa nayo, ama kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo. Lakini natamani maombi yawe ni sehemu ya maisha yako siku zote, kwa kuifuata hii kanuni ambayo ninataka kukupa leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa nikasema unapoingia nyuani mwa Bwana kulikuwa na kuna vitu viwili. Sema vitu viwili. Rudia tena, sema vitu viwili. Jambo la kwanza nikakwambia nyuani mwa Bwana kulikuwa kuna nini? Unapoingia nyuani mwa Bwana kulikuwa kuna nini? Sema madhabahu ya shaba ya sadaka ya kuteketezea, yaani Kalvari. Unapoingia nyuani mwa Bwana palikuwa na Kalvari, yaani madhabahu ya shaba ya sadaka ya kuteketezwa, Kalvari. Sasa hapo umeingia nyuani, na nasema unapoingia nyuani mwake unatakiwa kumshukuru Bwana. Maana yake unapoingia nyuani kuna kanuni unapokuwa nyuani mwa Bwana unatakiwa uifanye. Amen, amen. Kuna mambo ambayo unatakiwa kumshukuru Bwana. Hapa nyuani mwa Bwana ndio pamebeba mambo mengi, pamebeba msingi mkubwa, kwa sababu hapa ni Kalvari. Nitakufundisha leo sasa kwa habari ya Kalvari hapo nyuani mwa Bwana. Na jambo la pili nikakwambia kuna beseni la maji ya utakaso. Hebu sema beseni. Rudia tena. Rudia tena. Beseni la nini? Maji ya utakaso. Hii ni kwa faida ya Tedi kwa sababu jana hakuwepo. Haleluya. Beseni la maji ya utakaso. Kwa hiyo unapokuwa unaanza maombi yako, unataka Mungu akutendee jambo, ama unaomba, unafunga, unaomba, ama unataka upige masafa marefu, una maombi ya kuomba masafa marefu, unataka utafute uso wa Mungu, unaanza na hatua ya kwanza, ingieni malangoni kwake kwa kushukuru. Unaanza kumshukuru Mungu. Hapo kwenye kushukuru sio kwa dakika moja wala dakika mbili wala dakika tatu. Unashukuru, kuna maneno mengi ambayo unatamani umwambie Mungu. Hapa ndio unajimamafai, unamshukuru Mungu kwa aliyokutendea. Alafu ukimaliza kumshukuru Mungu, unaenda unaanza kumsifu. Hebu sema unasifu. Kusifu sio lazima uwe na kinanda, sio lazima uwe na biti, ila una maneno fulani ambayo ndani yamejaa sifa. Yaani ukiyazungumza yale maneno ndani yake yamejaa sifa. Unaanza kuelezea uzuri wa Mungu, unaanza kumsifu kwa kazi ya mikono yake Mungu alizozifanya, zile kazi ambazo Mungu amezitenda. Unaanza kumsifu nazo Mungu. Unamwambia Mungu, umeniumba kwa namna ya ajabu, umeniumba kwa jinsi ya kupendeza, umenitengeneza kwa namna yake, umenitofautisha na wanyama. Hapo na msifu kwamba wakati unawaumba wengine, mimi ulinipendelea.
Wakati wengine wanaumbwa, mimi ulinifanya wa tofauti kidogo. Amen, amen. Na ukishamaliza hapo, unapiga hatua nyingine. Kuna beseni la maji ya utakaso. Beseni la maji ya utakaso. Hapo ndipo unaanza kuomba toba mbele za Mungu. Unaanza kuomba rehema. Unaanza kumwambia Mungu akusamehe sawa sawa na maandiko yanavyosema. Amen, amen. Sasa jana tuliishia hapo ambapo nikakwambia hatua inayofuata sasa ni hatua inayoitwa patakatifu. Hebu sema patakatifu. Lakini sitaweza kupenya hapo patakatifu kwa sababu kuna mambo mengi hapa nywani bado hatujazungumza, ambapo nataka leo sasa tuweke msingi hapa nywani mwa Bwana leo ili tumalize kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa ninaomba unisikilize kwa sababu nataka tuangalie hapa nywani mwa Bwana ambapo ndipo kuna nguvu inayopatikana ama nguvu ya Mungu inayopatikana nywani, yani inayopatikana pale Kalvari. Nywani kuna mambo mawili. Jambo la kwanza pana Kalvari na jambo la pili pana beseni la maji ya utakaso. Sasa unapokuwa upo nywani mwa Bwana, ni lazima ujue pia umeingia Kalvari. Hebu sema Kalvari. Kalvari sasa ni mahali ambapo mambo yote Yesu aliyatimiza alipokuwepo hapa duniani. Na ndio maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu sema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kumbe tunaona nguvu ya Mungu huwa inapatikana Kalvari. Hebu sema Kalvari kuna nguvu ya Mungu. Rudia tena kwa sauti, sema Kalvari kuna nguvu ya Mungu. Yaani Kalvari ndipo nguvu ya Mungu inapopatikana. Sasa na Biblia inatuagiza, inasema ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kulisifu jina lake. Unapokuwa kwenye nywani, nimekwambia kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza pana Kalvari, jambo la pili pana beseni la maji ya utakaso. Hebu sema pana Kalvari na pana beseni la maji ya utakaso. Sasa kwa sababu Kalvari ndipo nguvu za Mungu zinapatikana, na maandiko yanatuambia neno la Mungu, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu sema tena, kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Sasa kinachotusababisha sisi Wakristo, kinachotuunganisha Wakristo wote duniani, tunaunganishwa na msalaba. Hebu sema Wakristo wote duniani tunaunganishwa na msalaba. Yaani hiyo ni Mkatoliki, hiyo ni KKT, hiyo ni Lutheran, hiyo ni Pentekoste, tunaunganishwa na msalaba. Msalaba ndio unaotuunganisha sisi wa Kristo tuwe kitu kimoja, kuachia mbali utofauti wa dini tulizokuwa nazo. Kuna wengine hawaamini katika kunena kwa lugha, ila ni Wakristo.
Tunaunganishwa na msalaba. Kuna wengine wao hawaruhusiwi kunywa soda wala hawaruhusiwi kunywa vinywaji vya kutokea kutoka kwenye viwanda, juisi hawaruhusiwi. Ila kinachotuunganisha inapofikia ishu ya Ukristo, Wakristo wote tunakuja kwa pamoja, wanaonena kwa lugha na wasionena kwa lugha, tunakaa meza moja, na Biblia tunayoitumia ni moja, na Kristo tunayemwelezea ni mmoja. Amen, amen. Sasa unapokuwa huko Kalvari ndipo unapojua kwamba ndipo nguvu za Mungu zinapopatikana. Na kama nguvu ya Mungu inapatikana Kalvari, kuna aina fulani ya maombi ambayo unatakiwa uyaombe unapokuwa Kalvari. Amen, amen. Unapokuwa nyumbani, yaani unamsifu Bwana, kuna aina fulani ya vitu unatakiwa uviseme au unatakiwa uviombe, kwa sababu unajua kabisa kama nguvu ya Mungu ilipatikana pale Kalvari, na Yesu alipokuwa yupo Kalvari, alipokuwa yupo pale Golgotha mlimani, mara pengine aliposulubiwa Yesu panaitwa Kalvari. Pale aliposulubiwa Yesu panaitwa fuvu la kichwa ama panaitwa Kalvari kwa lugha ya Kiebrania panaitwa Kalvari ama Golgotha. Sasa pale Kalvari ambapo Yesu aliposulubiwa, akusulubiwa Yesu akiwa amewekewa kijiti, bali alisulubiwa Yesu akiwa kwenye msalaba. Sasa kama nguvu ya Mungu inapatikana Kalvari, maana yake hapa tunaanza kuongelea kwa habari ya msalaba wa Yesu, kwamba msalaba wa Yesu ndio uliotuokoa. Amen, amen. Amen, amen. Na ndio maana sasa Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakutakuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Hebu sema kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hebu sema katika nguvu za Mungu. Katika nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinapatikana Kalvari. Amen, amen. Kama unataka uwe na nguvu ya Mungu katika maombi, katika kukemea, katika kutoa mapepo, ni lazima kwanza uweze kujiconnect na Kalvari ili upate nguvu ya kumwambia pepo atoke, na pepo anaweza kutoka. Amen, amen. Amen, amen. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 9 mpaka wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 13. Amen, amen. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo Yesu aliwaambia mitume wake kuhusu kuomba, na alipokuwa ameulizwa waombe nini, Yesu aliwaambia waombe kwa habari ya vitu hivi vitatu. Amen. Jambo la kwanza, wakati wa mitume wanafuata, wanakwenda kuambia Bwana Yesu, naomba tufundishe kuomba kama Yohana alipowafundisha wafuasi wake kuomba. Ila Yesu aliwaambia mnapotaka kuomba, aliwaagiza katika vitu vitatu. Alisema mambo matatu. Jambo la kwanza, alizungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Hebu sema ufalme. Rudia tena. Sema ufalme wa Mungu. Kumbuka nakufundisha kwa habari ya Kalvari leo ili ulielewe, ili ukianza kuomba unajua unapokuwa kwa Kalvari unaomba kwa habari ya nini. Hebu sema ufalme wa Mungu. Namba 2, nguvu za Mungu. Na namba 3, utukufu wa Mungu. Kuna ufalme wa Mungu, kuna nguvu na kuna utukufu. Hivi ni vitu vitatu ambavyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake.
Aliwafundisha kuomba katika ufalme wa Mungu, alafu akawafundisha namba mbili, kuna nguvu. Yaani kwanza umjue kwanza upo ufalme wa Mungu, kwamba kwenye ulimwengu wa roho hapa duniani kuna ufalme wa duniani, unaishi duniani, ila kuna ufalme mwingine ambao ni ufalme wa Mungu. Alafu kwenye huo ufalme wa Mungu kuna nguvu ya Mungu, alafu kuna utukufu wa Mungu. Ndio maana sasa akawafundisha kusali, akawaambia kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 13, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu sema Baba yetu uliye mbinguni. Yaani Yesu anaanza kuwafundisha wanafunzi wake kusali. Anawaambia mnapokuwa mnasali msianze tu kupayuka payuka, haleluya, cheka. Unatakiwa ujue unayemuomba aishi Tabora, unayemuomba aishi ng'ambo, unayemuomba aishi kwenye mafuta, unayemuomba hayumo kwenye maji ama kwenye chupi, unayemuomba anaishi mbinguni. Amen, amen. Ndio maana nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, hebu sema jina lako litukuzwe. Kwanza unaanza aha, kumbe ninapokuwa ninakwenda kuomba, kumbe ninayemuomba anaishi mbinguni. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu. Kwamba unapoanza kuomba Baba yetu uliye mbinguni, aha, jina lako, jina lako, sema jina lako lifanyaje? Litukuzwe. Kwenye kulitukuza jina, hapo ndio kwenye kusifu sasa, kwenye kulisifu jina. Amen, amen. Kwa hiyo mtu asikwambie nyie, mbona nyie hamsali sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Unaambia sisi tunaisali, ila hiyo sala tumeivunja vunja. Hatuitamki tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ila sisi hiyo sala tumeivunja vunja. Tunajua kwamba Mungu alituambia kwamba mnayemuomba aishi Tabora, ila mnayemuomba anaishi mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa unaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hapo unaanza kulisifu jina lake. Amen, amen. Alafu akasema ufalme wako uje. Hebu sema ufalme wako uje. Maanake unapokuwa unaomba unaambia Mungu kwamba ufalme wako unatakiwa ushuke uje. Uje wapi? Uje hapa hapa nilipo. Kwamba wewe unaishi Kidatu, pale pale Kidatu ufalme wa Mungu unaweza kukushukia. Wewe unaishi ng'ambo, pale pale ulipo. Unapokuwa unaomba ule ufalme wa mbinguni uwe na kawaida ya kushuka kuja hapa duniani. Ufalme wa mbinguni ukushukie leo katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Alafu mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baadaye sasa ukishamaliza kusifu, hapo na sifu, kwenye kushusha ufalme wako uje, maana yake hapo unaanza kuabudu, unaanza kumwabudu Bwana, unaanza kumwabudu. Hapo unaushusha ufalme unakuja. Hapo hujapeleka mahitaji yako, hapo hujapeleka shida zako, hapo hujamwambia Bwana mimi naumwa, ila hapo umeanza kuabudu, umeanza kusifu. Alafu baadaye utupe riziki yetu, maana yake sasa unaanza kumwambia Mungu unachokihitaji sasa. Amen, amen. Alafu utusamehe deni zetu kama na sisi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako. Sema kwa kuwa ufalme ni wako. Hiyo ni namba moja. Ehe, na nguvu namba mbili, na utukufu hata milele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na pia ni Mungu mwenye nguvu, ambapo aliudhihirisha uwezo wake alipokuwepo hapa duniani. Majeshi, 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 majeshi. Na ndio maana sasa utaona maandiko matakatifu Kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Hapo kumbuka ni Kalvari. Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hebu sema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Yaani uhodari wako unatakiwa uwe ni hodari katika Bwana. Yaani ndio kwamba huyo tu ni hodari. Yaani ni hodari kwenye maandiko matakatifu, ni hodari kwenye kufundisha, ni hodari kwenye kuonya, ni hodari kwenye kuomba, ni hodari kwenye kusifu, ni hodari kwenye jambo fulani la kimungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana yake uhodari huo unatafutwa kwa nguvu. Ili uwe na nguvu ya Mungu lazima uzitafute kwa nguvu, nguvu za Mungu. Ili uwe na uhodari fulani lazima ufanye kitu ili watu wakuone wewe ni hodari. Amen, amen. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Ndugu zangu, nguvu za Mungu zinatafutwa. Nguvu za Mungu tusoma zinashuka, huwa zinatafutwa. Unaona kwa mfano mitume walikaa na Yesu zaidi ya miaka 10 na miaka 3 na miezi 6, na baadaye ndio wakaenda wakazipata zile nguvu za Mungu. Maanake waliamua kuacha vitu vyote walivyokuwa navyo, wakaamua kuambatana na Yesu, wakaamua kulipa gharama kwenye mambo mengi, wakaamua kutembea, mara pengine wakanusurika kupigwa na mawe, ila wanatafuta kitu kilichomo kwa Yesu kiwe ni juu yao. Nguvu za Mungu, hebu sema zipo. Hebu sema tena, nguvu za Mungu zipo. Amen, amen. Amen, amen. Ili upate nguvu ya Mungu, namba moja ni kumwamini mtu aliyewekwa na Mungu ili akuhudumie. Hebu sema ni kumwamini mtu aliyewekwa na Mungu ili akuhudumie. Yaani muamini mchungaji wako, mpende mchungaji wako, muombee mchungaji wako, fanya kama anavyofanya yeye. Hapo unahitaji kuomba nguvu za Mungu, hapo unahitaji wewe upako utoke ndani yake na uje kwako. Namna ya kukamata upako, hebu sema namna ya kukamata upako. Labda nikuelezee hapo namna ya kukamata upako. Kwenye Biblia hakuna neno upako, wala kwa lugha ya Kiswahili wala kwenye lugha ya Kiingereza neno upako halipo, halipo kabisa. Amen, amen. Ila upako maana yake ni uwezesho fulani, ni nguvu fulani ambayo inakuwemo ndani ya mtu, anafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Sasa namna ya kupata upako kuna mambo mawili ama matatu. Namba moja ni kukaa chini ya mtu mwenye upako. Hebu sema kukaa chini ya mtu mwenye upako. Kama unapenda kuhubiri, unapenda kuwa mhubiri wa Injili, kaa chini ya mtu anayehubiri, kaa chini ya baba yako wa kiroho. Alafu ukishakaa chini yake, fanya anachokifanya yeye. Amen, amen. Yaani kifanya kile kitu ambacho baba yako anapenda kukifanya. Yeye anapendaje? Anapenda kuomba, omba na wewe. Anapenda kufanya hiki, fanya na wewe. Kwenye kuvifanya vile vitu anavyovifanya baba yako, unakamata sehemu ya roho iliyoko ndani ya baba yako. Amen, amen. Usifikiri mpaka nikawekewe mikono, alafu niwekewe na miguu, alafu niwekewe kwenye beseni niweze kusuguliwa, nichukue upako, nimwagiwe na pipa la mafuta. Utasubiri sana ndugu yangu. Ila kanuni ya kupata upako ni kufanya kazi anayoifanya baba yako. Kama na kazi zenyewe ni za kawaida, fanya kazi za kanisa, jishughulishe, nenda uinjilisti, ombea watu, fungua watu, ongea na watu. Automatic ile roho iliyoko ndani ya baba yako itachomoka na itaingia ndani yako. Amen, amen. Roho huwa inatoka, inaweza ikaingia kwa mtu. Hebu sema roho huwa inaweza ikatoka. Yaani kuna movement ya roho. Roho inaweza ikatoka ndani yangu ikaingia ndani yako, na ukafanya mambo makubwa kuliko ambayo mimi ningeyafanya ukayafanya wewe. Amen, amen. Ni kama hivi MP Wema jana akafundisha kitu ambacho mimi nisingeweza. Kwa kuongea ongea kwake kikawagusa wengi, hata wa nje wakasema niko tayari kujenga nyumba ya Bwana. Ni kawaida tu.
Cha kawaida tu ameongea. Amen, amen. Maana roho inaweza ikachomoka ndani ya mtu ikaingia ndani ya mtu, alafu alichokuwa anaongea anaongea anaongea, watu wanamsikilizia, anasema huyu anayehubiri ni Askofu Gwajima ama huyu anayehubiri ni Pastor Moses ama ni nani? Kuja kumwangalia, kumbe anahubiri mtu mwingine. Anasema bwana, tumesikia sauti kama ya mtu fulani, kumbe ni wewe bwana. Maanake roho inaweza ikatoka na ikaingia ndani yako. Ninaiachilia roho itoke iingie ndani yako kwa jina la Yesu. Sema tena amen, amen. Sema tena amen, amen. Kwa hiyo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mimi nilikuwa natamani kuwa mhubiri wa Injili. Kwa hiyo nikawa namwangalia baba yangu wa kiroho alipokuwa anafanya. Nikiwa Jumapili nakuwa niko makini kweli kweli. Naangalia anahubiri, anahubiri, anahubiri. Kama najua lolote linaweza likatokea, anaweza akaniambia kesho utaendelea kuhubiri. Sasa mimi sina cha kuhubiri, sasa sina cha kufundisha. Ni kweli ninaweza nikawa na mambo mengi ya kuhubiri, lakini kile alichokihubiri baba natamani nitembee mule mule yani. Kwa hiyo akiniambia kesho nahubiri, namwambia nitahubiri ulichokihubiri wewe, ila mimi nitaongezea na tandiko haka na haka. Kwa hiyo najikuta nahubiri kama anavyokuwa nahubiri yeye, nahubiri japo narudia, lakini najaribu kuhubiri kama alivyokuwa nahubiri yeye. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, nikaanza kukamata ule moto wake, nikaanza kukamata ile roho yake. Kwa hiyo nikajikuta, aha, kumbe baba anachokipenda kukifanya ni hichi. Kumbe huyu mzee ili akupende uwe naye karibu, fanya kazi anayoifanya, anayetaka wewe aifanye. Yeye anataka nini? Anapenda watu waende uinjilisti, wanapenda watu waombe. Mzee anachukia dhambi. Kwa hiyo na mimi nikawa naye karibu, kwa sababu najua anachokipenda ni kitu fulani, asichokipenda ni kitu fulani, asichokipenda sitaki kukifanya, anachokipenda huwa anakifanya. Kwa kukifanya kitu ambacho baba yako anakipenda, maana yake unatengeneza divine connection, sio tu katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili. Utajikuta mara kwa mara baba yako akiwa anaongea, mifano anakutolea wewe, kwenye maombi analitaja jina lako, akiwa amelala anakuota wewe. Ninamwomba Mungu ile roho ikuingie katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya, unaona ni ya kawaida, ni ya kawaida, ni ya kawaida, lakini kumbe nikiwa unahubiri, unaomba, unaomba, jina linakuja tu Jaki, jina linakuja tu Mama Boke, linakuja tu jina Mzako, linakuja tu. Unashangaa huyu bwana ananijiajia, mbona wako wengi, lakini hili linakuja la Wema, mbona linakuja la Mary, mbona linakuja la Devota? Nini? Kuna kitu ambacho wanaweza wakakifanya. Wewe unawaza umefanya, kumbe umetengeneza divine kwenye ulimwengu wa roho, divine connection kwenye ulimwengu wa roho. Hata ukiwa umelala unashambuliwa, utashangaa anatokea baba yako wa kiroho, anamwambia adui wako kwamba rudi pembeni, muache huyu, anatakiwa vuke aende ng'ambo. Leo nakuwa ngao yako rohoni, nakuwa ngao yako mwilini, ninawazuia adui zako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sasa ili upate upako wa namna hiyo, fanya anachokifanya baba yako. Hebu sema fanya anachokifanya yeye. Amen, amen. Amen, amen. Sasa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu. Hebu sema katika uweza wa nguvu zake. Ndugu yangu nikwambie, injili ya sasa hivi haihitaji maneno. Injili ya sasa hivi inahitaji nguvu. Kama una nguvu, maana yake kama una maneno hauna nguvu, imekula kwako. Unawaambia watu misukula wanarudi, wanataka waone. Amen, amen. Haleluya. Petro alikuwa anatembea, kivuli chake kiliponya. Mzee, tembea na tuone kinaponya. So naongea, watu wanataka waone kama ni mashetani yanatoka, kama ni waliofungwa wanafunguliwa, walioonewa wanawekwa huru, walioteseka wanatoka kwenye mateso yao. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ninaweka uhodari wa Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaweka hodari wa kuomba, ninaweka hodari wa kukemea, ninaweka hodari wa kufufua, ninaweka hodari wa kutoa mapepo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Maana ile nguvu ikikujia unaweza kufanya vitu ambavyo watu wanajiuliza amefanya Teddy ama kafanya nani? Unaona ni sala aliyefanya kweli, mbona kadogo kadogo hivi? Ni kweli nimefanya. Nguvu ya Mungu haiko katika udogo wala katika ukubwa. Amen. Nikawa nawazaga zamani kwamba pengine mchungaji lazima awe ni mtu mkubwa, amepiga masuti makoti mawili kwanza, alafu na suruali pana fulani hivi. Ila baadaye nashangaa mbona jamani kadogo kadogo tu, lakini kakifanya hivi pepo linatoka hivi hivi linaenda. Haleluya. Baba yetu Askofu Gwajima alikuja kuivunja hiyo dhana. Wakati ambapo nilikuwa namsikia Askofu Gwajima, najua ni dude moja likubwa kweli kweli, yani ambapo nikitembea kitu kila natikisika, kuja kumwangalia, mbona jamaa ni kadogo, mimi nikakanyanyua. Kumbe nguvu ya Mungu au katika udogo wa mtu au katika ukubwa wa mtu. Hiyo nguvu ya Mungu unakuwa hodari. Ukiwa mtoto, ukiwa hodari, Mungu anatembea na wewe kwa jina la Yesu. Hapo ulipo, hebu sema hapa nilipo, nikiwa hodari, ukiwa na nguvu za Mungu, utafanya vitu watu wataanza kujiuliza, huyu anafanya ni nani? Anayetenda ni nani? Wanakuuliza, bwana, nguvu yako umepata wapi? Unaambia tu mimi nguvu yangu imetoka juu. Ya kwako? Anaambia mimi wala kwangu mimi nabangaiza bangaiza. Nina mafuta kidogo na chumvi kidogo. Unamwambia mimi vyote hivyo sina, ila mimi ninayo nguvu ya Mungu. Sitegemei hicho ninachokitegemea, ila mimi nategemea nguvu ya Mungu. Ninalo jina lililopita majina yote, kwamba nikilitamka jina mashetani wanajua kwamba hili jina limetamkwa na Mzava, hili jina limetamkwa na Wema, hili jina limetamkwa na Mary, hili jina limetamkwa na Teri. Leo naliweka jina kwenye kinywa chako katika jina la Yesu. Sema tena amen. Ukitamka mashetani waondoke kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kitabu kile cha Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Hapa wakati wanafunzi wa Yesu kabla hawajaanza kazi waliagizwa mambo fulani. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu. Hebu sema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hebu sema lakini nitapokea nguvu. Alafu akiisha kuajilia juu yenu nani? Hebu sema Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa wanaambiwa mitume, wanaambiwa bwana, subirini hapa, kaeni humu ndani kwanza Yerusalemu, kaeni Yerusalemu. Walikuwa mitume zaidi ya 500, wanafunzi zaidi ya 500. Kuna wengine katika kusubiri subiri wakaona mbona huyu jamaa harudi, yaani amekufa alafu atarudi, huyu jamaa atakuwa ni muongo, hata sisi tuondoke. Lakini mitume 12 wakasema, yule jamaa sisi tunamjua, aliwahi kufanya ishara fulani tukaziona, aliwahi kuomba mpaka sura yake ikabadilika. Kwa hiyo akisema neno lake ni kweli. Aliwahi kutuambia kwamba nitachukuliwa, nitasulubishwa, nitakufa msalabani, lakini siku ya tatu tutaonana Galilaya. Kweli tunavyoona ameshasulubiwa, tunavyoona ameshazikwa, tunavyoona tayari na kaburini hayupo, ila kama alivyosema tusubiri, hebu tumsubiri, tunajua atakuja tu. Amen. Akawaambia msianze chochote, ila subirini kwanza mpate nguvu kutoka juu, na hiyo nguvu itawasukuma ndani yenu, mtaanza kuhubiri Yerusalemu, mtaenda Uyahudini, mtaenda Samaria, hata mwisho wa nchi. Ndugu yangu, kama hauna nguvu ya Mungu hauwezi kufanya chochote cha kimungu. Kama hauna nguvu ya Mungu hauwezi kuhubiri, hauwezi kuomba, hauwezi kufundisha. Usifikiri tunavyokuwa tunahubiri hivi, haya maneno tumeyapangilia, yani tunayapangilia namna hii kwamba nikitoka hili itakuja hili. Yaani unapokuwa unahubiri unashangaa, na hiki kinajipanga chenyewe, na hiki kinakuja chenyewe, na hiki kinakuja chenyewe. Kwa nini? Nyuma yangu kuna nguvu iliyonisimamisha ambayo nataka ikusimamishe nawe kwa jina la Yesu. Atakaye kuona kuheshimu nyumbani, akuheshimu vijijini. Atakaye kuona akuheshimu mahali popote. Watoto wakuheshimu, wakubwa wakuheshimu Kwa jina la Yesu. Wachawi wakikuona wakae pembeni kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema fire. Amen. Kuna nguvu, hebu sema nguvu. Kama hauna nguvu ya Mungu, hauna ujasiri wa kuhubiri. Utahubirije hauna nguvu, ndugu yangu? Yaani ukae hapo sikiliza na watu zaidi ya 1000 wanakusikiliza. Na kuhubiri kuna maelfu watu wanatusikiliza. Wako nyumbani na wenyewe wana notebook zao wameandika yani. Wanasema ni kweli mchungaji, ni kweli wanaandika, ila kuja hapa wataka wanakusikiliza. Amen. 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 Sasa kama hauna nguvu hauwezi. Hivi unafikiri kupiga wachawi watu wote hapa ni wema. Kuna vigagula na kwanza na shoka, ndugu yangu. Kuna vigagula vilivyo kubuu vimo yani. Unapopiga hivi yani kuna misukule vinaruka chini ya uvungu pa pa pa. Yaani unapopiga hivi kuna miilizi vingine vinatuna, vingine vina yani tu ni vurugu mechi, na wenyewe wanajaribu kupambana, wanajaribu kushindana, wanajaribu kupigana, lakini kwa kadiri wanavyozidi kupigana Bwana anakupigisha hatua nyingine ya kwenda juu. Kwa kadiri wanavyozidi kurusha mawe wanashangaa, tumerusha majini, yule jini amebadilika, amekuwa ni ngazi ya kuendelea kupanda juu. Ninaagiza ubaya waliokutengenezea, huo ubaya kupeleke kwenye hatima yako, huo ubaya kupeleke juu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kama una nguvu ya Mungu, ukiwa unahubiri tu wachawi umekauka. Waulize wana wa Skewa ambao na wenyewe walitoka siku moja wanakwenda kuhubiri Injili. Wako mtaani, haleluya, wanapiga gombo, wanapiga gombo, wakakutana kibwengo mmoja, pepo. Hebu sema pepo. Ni wana wa Skewa, walikuwa watoto 7, wanahubiri Injili, wanamwambia pepo kwa jina la Yesu Kristo, na yule ambaye Mtume Paulo anawakemea, tunakukemea toka. Yule pepo akawaambia, nyinyi ni wakina nani? Huyo Yesu sie tunamjua, huyo Mtume Paulo sie tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Maandiko yanasema wakakamatwa na wakavuliwa nguo na yule pepo. Ni watu kabisa, wakachaniwa nguo zao, wakatoka wakiwa uchi. Wanajiuliza, jamani, mbona sisi tumefanya kama wanavyofanya wao, hawana nguvu. Mungu akupe nguvu ya kutenda kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe nguvu ya kutenda kwa jina la Yesu. Usikemewa chai kama huna nguvu, utakauka. Mwambie mwenzako hello. Uanze tu mtale pale kwa jina la Yesu, wachawi wote njoo mniroge, utajikuta juu ya bati. Wewe tishi. Kama leo mna uwezo wachawi, njoo mniroge. Haleluya. Kaka kaka papa papa. Usiku wa kila kwanza utasikia juu ya bati. Utasikia tu mchanga umemwagwa kwenye bati. Unaanza, hey, nimeona wewe. Hamna kitu hapo. Amen. Utasema kwenye bati nimeona, toka kwenye bati. Bati kimya. Utasikia sebuleni glasi zinaanza kugongana chairs. Kwang kwang. Kwang kwang kwang. Kwenye glasi toka. Ukienda sebuleni kimya. Unasikia chumbani kule. Chumbani mtu alikuwa kwenye kitanda. Ukienda chumbani kimya, unasema ai! Jamani, sasa kama mnanielewa basi nisameheni sasa wazee. Unaona wakurungwa. Wakurungwa yaishe. Usiwaitishe kama hauna nguvu. Ndio maana kuombea, tunapokuwa tunajifunza maombi ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu, sio tu ni maombi, bali Mungu anataka akupe nguvu ya kutenda, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuona, nguvu ya kunena na ikawa, na hiyo nguvu iwe ndani yako katika jina la Yesu. Sema naipokea kwa damu ya Yesu. Kanuni ya kupokea, hebu sema kanuni ya kupokea ni kusema amen. Hebu rudia tena, hebu sema kanuni ya kupokea ni kusema amen. Sasa wewe sema amen kidiplomasia tu. Amen. Amen. Pokea alikuwa na furaha. Amen, hiyo ni maridaka. Hatuna namna nyingine ya kukwambia ubarikiwe, tena kusema ubarikiwe. Leo utasema amen. Amen maana yake na iwe kwangu kama alivyosema yule mtumishi wa Bwana. Na nitake hilo neno na liweka kwenye maisha yangu, liwe kwangu. Maisha yako yabadilike kuanzia leo.
katika jina la Yesu. Sema amen. Yaani maana tayari imeshatokea. Wewe ndio Mungu. Amen. Amen. Atabadilikaje mchungaji? Amen. Subiri. Amen. Amen. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Sasa unaona anasema kwamba mtapokea nguvu, alafu mkishapokea nguvu anasema mtakuwa mashahidi. Hebu sema mtakuwa mashahidi. Mashahidi wapi? Yerusalemu. Yaani ili uwe shahidi wa Kristo Yerusalemu. Nikikupa maiki hapa, nikaona neno kuhubiri injili mtaani. Maiki hiyo kwanza haitaongea. Itajaa mate tu. Mchungaji. Unawaza kuhubiri. Haleluya. Watu hawaelewi nini? Ukiwa na nguvu unakuwa na ujasiri. Ukiwa na nguvu unachokiongea unakiamini, unakuwa na ujasiri. Amen, amen. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninapokea nguvu jioni ya leo, nguvu ya kufanya jambo, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu, kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sasa sema eh. Sema tena eh. Haleluya. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Yesu aliwaagiza kabisa, akawaambia wanafunzi wake msitoke. Yaani kwenye ishu ya kutoka kwanza bila kuwa na nguvu msitoke. Akawaambia hivi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Nani aliwaagiza? Yesu aliwaagiza wanafunzi wake. Baada ya Yesu kufa, akaanza kuwatokea wanafunzi wake. Wakati anawatokea, anawasisitiza, anawaambia msiondoke Yerusalemu, msubiri, kuna nguvu itawajia. Petro, peke yako huwezi kuhubiri. Petro, peke yako huwezi kufundisha. Ujasiri niliokuwa nao mimi Yesu wa kukemea, wa kufundisha, wa kurudisha, ni kwa sababu nyuma yangu nilikuwa na nguvu ya Baba. Na nyie subirini mpate nguvu ya Baba ili mtoke. Yale niliyokuwa ninawaambia nikiwa tumejificha, tumekaa chumbani, nyie mtatoka, mtayapeleka hadharani. Kwa nini? Ile nguvu itakusukuma tu utoke uanze kuhubiri. Na mimi naweka nguvu ya Mungu ndani yako ikusukume kwenye kwenda uinjilisti, ikusukume kwenye maombi, ikusukume kwenye kuomba, ikusukume. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Ukiwa na nguvu inaanza kukusukuma, utashangaa unaamka saa 8 za usiku, unasikia tu anza kuomba. Utashangaa saa 7 unaomba, utashangaa unaamka asubuhi, badala ya kwenda sehemu nyingine unasema leo lazima niende uinjilisti. Unaenda mjini kati, unaanza kupiga kongo. Nini kinachokusababisha uende? Kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Ninamwomba Mungu jioni ya leo hiyo nguvu itende kazi ndani yako kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amina. Haleluya. Yaani Mkristo asiyewaingiza watu wengine ndani, huyo hafai kuwa Mkristo. Hebu sema Mkristo asiyekuwa mvuvi, yaani Mkristo ambaye sio mvuvi, huyo sio Mkristo. Mkristo ni yule anayevua, yaani ana nguvu, anatupa nyavu, anawachomoa wengine, anawaingiza kwenye kundi. Amen, amen. Simseme tena amen. Mkristo asiyevua sio Mkristo, bado hajapokea nguvu. Na muomba Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Na muomba Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Inawezekana jioni ya leo uko mahali hapa, ila nyavu yako ilishachanwa chanwa. Unavyoona kabisa hii nyavu hata nikienda kuirusha hakuna kopo litakaloweza kukamatwa, hakuna uchafu utakaweza kukamata. Leo ninaishona nyavu yako ya rohoni na ushona ujasiri wako kwa jina la Yesu. Nyavu yako utakapoirusha utoke na samaki wa kutosha, utoke na kambale wa kutosha. Nasema naishona nyavu yako, pokea uwezo kwa jina la Yesu.
Sema amen. Ule ujasiri wa kutoka na kuanza kumwambia mtu habari za Yesu, habari za Yesu, anaweza kukutukana, anaweza kukuzolea, anaweza kukudharau. Usiogope anapokutukana, usiogope anapokudharau, usiogope anapokupiga. Hapo unarusha ndoano. Kuna wakati ukirusha ndoano, badala ya kutoa.